Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Karibu tuzungumze michezo. Langu jina Cosma Constantino, CEO presenter wa michezo. Ripoti ni kutoka uwanja wa Gymkhana hapa maeneo ya Posta. Nyuma yangu ni kikosi cha timu ya Taifa Stars kwa maana ya Tanzania wakiendelea na mazoezi. Kama ambavyo tunafahamu, siku chache zilizopita tulimshuhudia kocha mkuu, kocha Gamondi akiwa ametaja kikosi ambacho kitakwenda kuungana katika mazoezi haya, lakini pia katika michezo hiyo ambayo inafahamika kama FIFA Series. Tunafahamu namna ambavyo nyota waliitwa hapo na baadhi ya nyota wa timu ya Taifa Stars wamesharipoti, lakini pia wengine bado hawajaripoti. Bila shaka kutokana na ratiba za ligi ambazo wanacheza inawezekana wako njiani, lakini kwa haraka haraka nimetazama hapa Msuva katika kikosi hiki, yeye naye yumo, lakini bado sijamuona. Lakini kuna mwingine anaitwa Tylin, naye sijamuona hapa. Hao ni wachezaji kwa haraka haraka tu wanacheza nje, sijaona. Lakini Alphonse Mabula mapema kabisa naye amewasili, aliingia jana kambini. Lakini pia wachezaji wengine wa Simba Sports Club wameripoti leo, akiwemo Yusufu Kagoma Kibabage ambaye tumeshuhudia naye anaendelea kufanya mazoezi hapa. Narudia kusema ni ratiba ya FIFA Series, namna ambavyo imepangwa. Tunafahamu ni break fupi kwa michuano hii, ligi zinasimama kuhakikisha kwamba wanakwenda kuweka ratiba zao vizuri, lakini pia kocha kuendelea kutazama kikosi ambacho atakwenda kukitumia. Tunafahamu hivi karibuni au mwaka 2027 tutakuwa hosti wa michuano ya AFCON. Hivyo nafasi kubwa sana kama hii kuitumia upande wa Gamondi, bila shaka ataitumia vyema kabisa. Nyota bila shaka unawafahamu walioitwa, lakini pia wapo nyota ambao hawajaitwa, wametoka kwenye kikosi na maingizo mapya yapo. Nikianza na magolikipa, tulitazama michuano iliyopita Yakubu Suleiman ambaye alipata injury, lakini pia ametoka na wameingia nyota wengine. Aishi Salum Manula ameingia katika kikosi, lakini pia Jonas naye kaingia katika kikosi. Mabadiliko makubwa sana upande wa magolikipa ambao umefanyika. Tumetazama magolikipa ambao walikuwepo akiwemo Hussein Masalanga naye katemwa katika kikosi hiki. Tunategemea nini? Bila shaka mbinu za kocha ama jicho la kocha ndio limetazama ni nini anakwenda kufanya ama ametazama nini. Na maingizo ya wachezaji akiwemo Peter Kasunda naye ameendelea kuwepo baada ya msimu uliopita aliingia baada ya mchezaji ambaye alikuwa anacheza namba yake kupata injury, basi yeye aliingia, lakini ameendelea na msimu huu kusalia. Karibu sana, hii ni Global TV, hakikisha una subscribe, comment na kulike. Langu jina Cosma Constantino, nyuma ya kamera picha nzuri kabisa inachukuliwa na Zakaria. Utaendelea kushuhudia kikosi namna ambavyo kinaendelea kufanya warm up hapa kutoka uwanja wa Michuano hiyo ya FIFA Series itachezwa nchini Uganda ambapo Taifa Stars watakuwa na michezo miwili. Namna hii maandalizi ndivyo ambavyo yanaendelea na kikosi ni hiki hapa. Bila shaka wachezaji wengine watakwenda kujiunga huko kwa Uganda akiwemo Msuva. Tunafahamu timu inaondoka alfajiri kuelekea huko nchini.
Thinking in the goal post, thinking in the concept. Eh? Start more running. Sometimes we use this in the building up and sometimes deep. And you will see they play the other team. Inside the box. We can
Ngoja wangu nataka kuchukulia serious.
Maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.